Na kunywa suplementi. Siku hizi maradhi yamekuwa mengi, watu tunaona wanaugua kila kukicha, vitu havieleweki.
Sasa wewe mzee, dawa unaonaje zile? Ziendelee dawa za kuongeza nguvu au tuachane nazo?
Binafsi mimi siwezi kuongelea kisheria.
Yaani utaishije? Ah, sio kisheria, yani kibinadamu.
Mimi nitaishi, kwani mimi naishi na dawa? Mimi naishi kama mimi. Mimi piga sana mazoezi, yani fresh tu. Mimi kwanza siamini kwenye dawa na sijawahi kutumia, namshukuru Mungu.
Ah, okay. Sali, mbona unacheka hapo?
Ah, mimi nimefurahi.
Na pia sishauri kwa vijana kutumia hizo dawa cause kwa umri wetu tuliokuwa nao, ufikiria H au mimi lika hii ukishaanza kutumia ile madawa da bado, yani wengine hata miaka 31 bado.
Yeah. Hata miaka 35 bado rafiki yangu.
Kwa hiyo tunaona kama tunajididimiza. Kwa hiyo mimi sishauri kwa vijana wenzangu, ila mwisho wa siku kila mtu ana uamuzi wake kutokana avunji sheria, na zipo dawa zinauzwa madukani zimethibitishwa, basi kila mtu anafanya kile ambacho anaona kwake sahihi.
Yeah.
Ni sawa sawa mtu anayekunywa pombe au mvuta sigara, japo ni hatari, lakini kwake anaona sahihi, basi unamwacha.
Okay. Sawa, twende kwenye kitu kitu mwanangu.
Sasa unaambiwa hivi, H mzazi pamoja na Salibi, naona unasikiza time hii kupitia Bang na PRO24 DJs.
Yeah.
Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu Leo LIO, mimi ni kukujuza na kukusanua.
Okay.
Hizi ni FACT za kisayansi zilizofanywa na wachunguzi na tafiti duniani kuvumbua mambo kukufanya wewe unaisikiza time hii Bang na katika station yetu ya taifa TBC popote ulipo ndani ya nchi yetu, ili uweze kujua kipi kinachoendelea. Sasa unaambiwa hivi, hii kitu wafikie wakina mama, wakina dada.
Okay.
Sio tu nyinyi malkia wa nguvu, hata wanaume kuna vitu anaweza.
Okay.
Tafiti zinasema hivi, wanaume wana uwezo wa kunyonyesha mtoto kupitia maziwa yao kama ambavyo mwanamke hufanya na mtoto akashiba.
Ah.
Nini? Hebu rudia tena.
Nisikie.
Chongo gani watuletea wewe?
Mimi kama sijainyaka hivi.
Subiri nisikilizeni.
Eh.
Tafiti zinasema hivi, mwanamume ana uwezo wa kumnyonyesha mtoto kupitia maziwa yake kifuani, yani matiti.
Eh. Aha. Ana uwezo wa kunyonyesha. Maziwa yanatokaje?
Subiri nikwambie ambavyo kama mwanamke anavyofanya na mtoto akashiba.
Ah. Aya, twende kazi. Twende kazi.
Ehe. Maziwa, ujue mfumo wa maziwa unatengenezwa kupitia vyakula mtu anavyokula ndani ya mwili wake na vinaweza kupelekea kuzaa maziwa.
Yeye anatokaje?
Big tick.
Subiri nikwambie.
Aha.
Kweli kabisa.
Ehe, kwa sababu kuna vyakula hata wadada wakijifungua wanashauriwa kula ili watengeneze yale maziwa mengi.
Maziwa mengi.
Kwa hiyo hata mwanamume pia anaweza akapata mfumo huo na maziwa akajijenga na baadaye akaweza kumnyonyesha mtoto kupitia titi lake hilo hilo mwanamume, na mtoto akanyonya akashiba.
Sawa. Asa vuta picha kibaba kama Abduli wa Beng hapa.
Ehe, sasa
Kinakuwa kimembeba mtoto kinamnyonyesha na kuwaje?
sipati picha bwana Wagwan amempakata mtoto wake pale, au bwana Chelumacheni, sijajua, sijui Jose official wa Bukoba, tuambie yeye nakuaje, yani akikaa pale Bukoba kidogo kaitaba kaitaba na mtoto wake anamnyonyesha, sijui inakuaje.
Ah.
Lakini hizo ni tafiti zinasema hivyo kwamba mwanamume pia ana uwezo wa kumnyonyesha mtoto kama anavyofanya mwanamke na mtoto akanyonya mpaka akashiba.
Okay.
Lakini kuna kuwaga na sababu maalum, pia kuna kuwa na vyakula maalum, sio utoke tu hapo ulipo nyumbani kwako, ah, mimi baba leo ninyonyeshe. Hapana, kuna kuwa na utaratibu fulani unafanywa, watu wanaenda hospitali, kuna vyakula wananyonyesha.
Okay.
Ehe, kama zamani wazee wetu walivyokuwa wanafanya kwamba mabibi au wamama, kwamba mama akifariki akikiacha kachanga, walikuwa na mila kwamba anachukuliwa mama yoyote mtu mzima, hata kama ana mtoto, basi wanampaka dawa za kiasili, anaanza kumnyonyesha ule mtoto sasa.
Mimi nadhani utafiti nitaanza kufanyia kwako, nikutafutie diet sababu una mtoto mdogo.
Yes. Asaliwa na mtoto mchanga.
Anaye yule Mariamu sio?
Hapana, hapana, mimi siwezi yani
Ah, nikutafutie tuone atatoka hayo maziwa.
hiyo tafiti ya kunifanyia mimi ningeshauri kwa sababu mtupo wengi, tungemtafuta yoyote, hata crush tuanze naye ili atupe mrejesho, kwa sababu naamini
Yaani unajua unamtafuta yule ambaye tayari anaonekana kama
Yeah.
H mzazi, ehe, yani kwa sababu
vinachomoza.
Ah, wewe umeviona vya kwangu kwa hiyo.
akivaa fulana
Eh, wewe umeviona bwana Leo, umevionaje?
si ukivaa fulana, unajua kuna watu wakivaa fulana hivi.
Labda kitu hapo. Eh, bwana hebu tumalizane.
Bwana, issue ndio hivyo na tafiti zinasema hivyo.
Tumalizane wewe mzee.
Kwa hiyo huo ni uchunguzi uliofanyika na wanasayansi duniani na kugundua iko kitu.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukapata elimu kupitia hivyo kwamba mwanamume pia anaweza, endapo tu kuna vitu vikifanyika, lishe, basi anaweza kumnyonyesha mtoto pia akashiba maziwa kama anavyofanya.
Okay.